Mwalimu Asumani, mimi nilikuwa naomba umuongeze kofi huyo bwana, kwa sababu katika watu waliojibu utumbo humu darasani yeye ni namba moja. Muongeze vyuma. Mwalimu Kombo, njoo, darasa limegeuka kuwa uwanja wa vita hili. Mwalimu Athumani, utaniua mimi. Hivi unavyoniona mimi Kitundu na upara wangu huu kichwani, kichwa mchongoko kama mpini wa shoka, naweza kujibu maswali ya Kiingereza? Unaninyanyasa kijinsia. Mimi ukoko kwa Kiingereza siujui. Au ulitaka niseme kwamba ukoko kwa Kiingereza ni nywele zako hizo zilizojaa kichwani kama msitu wa vibwengo? Sasa huko na kuelekea, yuataka kunipandisha hasira. Yuataka kunipandisha hasira bwana mdogo. Jamani, kuna shida gani hapa? Kelele zimezidi hadi tunashindwa kufanya kazi stafu. Kuna shida gani humo darasani? Na isitoshe hili ni darasa la watu wazima. Mwalimu, umeshindwa kumeneji darasa. Bora ulivyokuja Mwalimu Kombo, ungechelewa kidogo tu, ungekuta shishi wengine meno yetu yote ya sebuleni yamedondoka chini.
Kweli kabisa.
Shishi hatuna uwezo.
Hatuna.
Huyo mwalimu anauliza maswali ya kinyang'indo, tukishindwa kujibu anatulamba makofi. Sasa hii limekaa sawa kisaikolojia?
Haijakaa sawa kabisa.
Kweli kabisa, maswali yanayotuuliza huyo mwalimu sio levo zetu. Eti unakuta anatuuliza ukoko kwa Kiingereza unaitwaje? Sasa hilo si swali la Kinyang'indo jamani. Hilo ni swali la Kiyahudi kabisa.
Ugalatia huo.
Nia yake ni kutulamba makofi tu huyo.
Mwalimu Kombo tutetee.
Na si hivyo tu, na pia ukiomba ruhusa uende msalani ukajisaidie hataki. Haya, nia yake ni nini huyo mwalimu kama sio kutulamba makofi tu?
Shishi hatuna uwezo.
Wewe, hebu nenda kakae huko. Mwalimu Athumani, utaratibu wa kuwapiga wanafunzi wa MEMKWA umeanza lini? Na kuuliza usinitolee macho. Hili ni swala nyeti, naweza nikakufunga kabisa kwa sababu ya upumbavu unaofanya hapa darasani. Utaratibu wa kuwapiga wanafunzi wa MEMKWA umeanza lini? Na isitoshe hawa ni watu wazima, kuna wengine wamekuzidi umri humu ndani. Kama huyu Kitundu, huyu si mtu mzima kabisa. Kwa nini unawatia makofi? Maswali gani ya ajabu unawauliza? Na kuuliza unanitolea macho. Tutapalangana hapa mwalimu, leo hapa hutoki kwa sababu umefanya ujinga mkubwa, haiwezekani. Kwanza nasikia kabisa harufu ya pombe, umelewa. Umeingia darasani umelewa, haupo kisawa kabisa kiakili. Yaani wewe upo hapa kimwili tu, akili haipo hapa. Na kwa nini unawapiga wanafunzi?
Kampiga mwalimu pombe hizo.
Lana sumaka, Mwalimu Kombo kiparangoto, kitambi meneja, yuaniingilia kwenye kipindi changu, si ndio? Na kuuliza, yuaniingilia kwenye kipindi changu? Mie nimekuja hapa na vibe la kutia makofi. Wewe waniingilia kwenye kona zangu. Sasa swali la geukia kwako, nitajie ukoko kwa Kiingereza yaitwaje?
Kivumbi leo.
Athumani, unanipiga kofi mimi, si ndio? Na kuuliza unanipiga kofi mimi? Ina maana umesahau kwamba mimi ndiyo mwajiri wako hapa. Mimi ndo niliyekupatia hiki kibarua na leo unanipiga kofi tena mbele ya wanafunzi wa MEMKWA. Athumani, umenipiga mbele ya wanafunzi wa MEMKWA, imeniuma sana na kufuta kazi. Kazi huna wewe, utaenda kuendelea kulima mchicha, ukalime mchicha, kazi huna.
Ndiyo, akalime mchicha huyo.
Aondoke.
Ke.
Yaani unavyoongea hivyo, sauti yako hupenya moja kwa moja hadi kwenye ubongo wa kati, medula oblongata. Unautekenya ubongo wangu ambao una vibe la kulamba makofi. Nina hamu ya kutia makofi mie. Waniongezea midadi. Nimekuuliza swali, ukoko kwa Kiingereza waitwaje? Kula chuma hiyo.
Atamuua mwalimu huyu.
Hii anamuongeza. Nyie, mwalimu kachanganikiwa huyu. Ni kweli kabisa, huyu mwalimu anaonekana hana akili timamu.
Huyu.
Kama Mwalimu Kombo anachezea kichapo kiasi kile, sisi ndo tungepona hapa darasani? Ni bora alivyokuja Mwalimu Kombo, angalau anarahisisha kipindi kinakuwa ni kifupi.
Tusingepona.
Sisi tungekoma, yani mimi ningerudi nyumbani sina meno.
Namwachisha kazi huyu.
Kweli kabisa Mwalimu Kombo, mwalimu gani mlevi huyo atatuua sisi?
Hatufai. Mwalimu mnyanyi ndo.
Bora akaendelee kulima mchicha huko bwana. Naomba unifate ofisini. Mimi nafikiri hizo pombe ulizokunywa ndo zinakunyegesha. Twende ofisini nikakuachishe kazi. Ulijuaje? Hata hivyo mimi nina hamu ya kuacha kazi. Nataka niache kazi mie. Nina hamu ya kulima mchicha. Kula chuma hiyo twenzetu.
Allah! Allah!